Majira ya saa 5:30 usiku huko Marangu Mtoni. Hii ni kata ya Marangu, tarafa ni ya Vunjo Magharibi, wilaya ya Moshi Vijijini. Evarist Oliver Meena, huyu bwana ni Mchaga, umri miaka 23, kazi yake ni dereva bodaboda, ni mkazi wa Mamba Kotela. Aliuawa baada ya kukatwa na panga shingoni upande wa kushoto na mtu anayefahamika kwa kweli. Mtoa taarifa ni Eden Humphrey Meena, Mchaga, miaka 18, naye ni dereva bodaboda, mkazi wa Mamba Lekura, ambaye ni mdogo wa marehemu. Yeye anaeleza kuwa kabla ya mauaji hayo alikuwa na marehemu wakitokea Mamba Lekura kwa kutumia usafiri wa pikipiki kwenda Marangu kutafuta chakula. Wakiwa njiani, kwa nyuma yao alitokea kijana ambaye ndio mtuhumiwa na anamfahamu, akiwa na pikipiki ambayo haikuwa na namba za usajili na kuchomoa panga toka maungoni mwake na kumkata marehemu kisha kutokomea kusikojulikana. Katika tukio hili inavyoonekana, huyu mtoa taarifa alimfahamu huyo bwana ambaye alimuua kaka yake. Sasa ndio jeshi la polisi tunafanya uchunguzi kwa kina, kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo, baada ya kufanya ujinga huu wa kumkata panga huyu marehemu, huyu mtuhumiwa alitoroka na kukimbilia nchi jirani, na haya ni kwa mujibu wa huyo mdogo wa marehemu. Sasa kwa sababu ni watu wanaofahamiana, ndio hapa bado tunajiuliza aidha ilikuwa ni kisasi labda kama kipo, ama ni huyu bwana alikuwa anataka kupola pikipiki, au sababu ni nini? Kwa sababu ni watu wanaofahamika, wanaofahamiana. Kwa hiyo jeshi sisi tunaendelea na uchunguzi. Nina hakika tutamtia mbaroni muda sio mrefu na atafikishwa mbele ya sheria kujibu shtaka lake.